Ili atafute suluhu, si ndio ni chance sasa ya kutengeneza mafungamano na maelewano. Yaani hapo ndio sehemu nzuri ya kuweza kuonesha ufundi wake na kumvutia.
Subhanallah.
Unajua kuleta mashindano kwamba wewe si umechukia, sasa na mimi nachukia, utakula ugali wako na chumvi.
Mm. Mm.
Hapo unazidi kutia mafuta ya taa kwenye moto, badala ya moto kuzima unawaka zaidi na unateketeza na vingine ambao walikuwa havina haja ya kuteketea.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye asilete mashindano katika ndoa, na katika vitu ambavyo vinapelekea kuvunjika kwa ndoa ni kushindana. Mke anavuta huku, mume anavuta huku, mwisho wa siku kamba inafanya nini?
Naam.
Inakatika.
Nakatika.
Lakini kama kuna mmoja atakayerudi chini na kujiona kwamba yeye anastahiki kumwomba mwenzie msamaha, basi ndoa zingelidumu na pasingetokea talaka.
Mm.
Talaka huwa zinatokea kwa sababu moja kubwa, nayo ni kuto kujishusha, kujiona kwamba yeye ana haki, yeye amekosewa, yeye ndiye anatakiwa aombe msamaha, yeye ndiye anatakikana anyenyekewe, yeye ndiyo ambaye amedhulumiwa, yeye anatakikana apewe haki yake.
Naam. Sasa. Mm.
Mwisho wa siku hapewi, inakuwa ni vuta ni kuvute, vuta ni kuvute.
Naam.
Kinachotokea ni kugombana na kutokuelewana na kukosekana mshindi, na mwisho wa siku kila mmoja anaishia kivyake.
Sasa.
Kama anaitaka ndoa kweli, ajishushe chini na ajihisi kwamba yeye ndio ni mkosa, hata kama anajihisi au ana haki kabisa katika lile ambayo ameligundua.
Mm.
Sababu suluhu mara nyingi huwa haipatikani kwa kupewa haki yako, bali huwa inapatikana kwa kutanazal, kusamehe ile haki yako ili yapatikane maelewano.
Mm. Naam.